Kuishi kwa amani zaidi na tuweze kuiona Ngorongoro ikiwa na uhakika wa kuendelea kuwepo badala ya kutoweka kutokana na uharibifu wetu sisi binadamu. Na hiyo sasa itaakisi mtazamo wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kabla sijahitimisha hotuba yangu hii fupi, na mambo kadhaa ambayo nilipenda kusema. Ilipotajwa idadi ya wahitimu, nikapiga hesabu za haraka haraka, nikaona wahitimu wa kike ni chini ya 25%. Sasa mimi ni balozi wa wanawake, ninapenda kidogo kuwe na usawa, na sio usawa kwamba 50-50 kama ambavyo inazungumzwa, lakini walau napenda kuona kwenye taasisi kama hizi tunapotoa fursa ya ajira, basi walau 25% kwenda juu kidogo iwe ni ya kina mama. Kwa hivyo ninaomba siku nyingine mnapofanya mchakato wa kuajiri, iwe askari iwe wataalam, mzingatie sana issue ya gender, walau tupate 25% hivi au 30 katika kila mchakato ambao tunaochukua. Lakini pia jambo lingine ambalo ninapenda litiliwe mkazo, tunazungumzia kuhusu jeshi usu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, toka mwaka 2009 ilipoelekezwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, lakini halijawahi kuanza. Safari hii taasisi zimeanza kukimbia sana. Wa kwanza kukimbia wakiwa ni TANAPA. TANAPA wako hatua mbili mbele, wizara iko nyuma. Sasa Ngorongoro wameamka, TFS wameamka, TAWA wameamka, kila mmoja anaongeza bidii katika kutrain watu wake kwenye eneo la jeshi usu. Lakini pia tulikubaliana ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais akaridhia kwamba mchakato huu usogee mbele, lakini hatujakamilisha sheria, na hii ni mapungufu yetu sisi wizara. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikielekeza kwamba sheria hii ikamilike, lakini haikamiliki. Sasa naibu katibu mkuu uko hapa, nenda kamwambie na mwenzako katibu mkuu kwamba ninatoa siku 14 bila kuzidi saa wala nukta hata moja, mchakato huo ukamilike. Bunge lijalo niwasilishe bungeni sheria ya kuunda jeshi usu. Ni katika maagizo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na sikusudii kujiona nikitumbuliwa kwa sababu ya kuchelewa kutimiza wajibu wangu. Sasa leo nasema hadharani, maana kama ni madokezo nimeandika madokezo mara kadhaa, lakini mnavuta miguu. Sasa mwisho.